Refresh.
On the other side, Young Dar es Salaam, aka Young D, amestep in kwenye Refresh, and you all know, aside from kuwa mwanamuziki, Young D sasa hivi ame upgrade na kupiga step kubwa kwenye maisha yake kwa kuamua kufungua kampuni yake ya Dream City na kuweza kumsimamia msanii mchanga maarufu kama Check Bob na kusaidia kupush kazi zake za muziki. That's a huge step and Young D talks about it kwenye Refresh.
Kuwa na mtu msanii ambaye unajua naye na push kwenye kazi zake kama vile ninavyopush kazi zangu. Kwangu mimi ni kitu kikubwa kwa sababu sijawahi, unajua kwa miaka yote ambayo nilikuwa katika muziki nilikuwa chini ya watu. So huyu ndio mara ya kwanza nafanya kitu kama hicho, move kubwa kama hiyo. Kama unafuatilia, amekuwa karibu yangu kwa muda mrefu. Kuanzia studio kwa Touch, na tumekuwa tukisafiri kwenye show zangu mara kwa mara, unajua. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumekuwa karibu sana ukiacha tu studio na mambo ya kimuziki. So nikaona kabisa potential yake ni kubwa na ni mtu ambaye amekuwa kiaso kwa muda mrefu, unajua, lakini hajawahi kupata mtu labda anamshika mkono. So na niliridhika na uwezo wake na kila kitu kuhusu yeye, ndio maana nikaona alichomiss ni kushikwa mkono tu, na ndio ambacho tunakifanya sasa hivi.
But siku ya birthday yako, rapper Young Killer alikupatia zawadi ya ngoma inaitwa Apple Dar es Salaam, na kuna mstari kwenye hiyo ngoma ambapo anasema Tunda alikulipia video yako ya mwisho kwa director Hanscana and stuff like that. Talk about it. Is it true?
Sio kweli, sio kweli. Ila Sheko nisaidia video moja ujanja ujanja nadhani. Alifanyaga Alfani zamani sana. Lakini sio kweli, sio Hanscana. But nilipenda sana zawadi. Unajua zawadi ni zawadi. So nilipenda sana kwa sababu sikutegemea ingekuwa vile, lakini nilipenda zawadi na ilikuwa ni surprise, unajua. So big shout out kwa Msodoki kwa zawadi alionipa, na naweza kusema ni sanaa, unajua. So kwangu mimi nimependa kuona kwamba ana appreciate hadi anajivalisha viatu vya kama ni Young D, then anaandika wimbo. Kwangu mimi nimeichukulia positive.
But so far relationship yenu sasa hivi iko vipi? We recall you guys beefing na kuchanana kwenye ngoma back in the days. So kwa sasa hivi mpo vipi?
Sidhani kama tuna matatizo personally. Labda mambo ya kimziki mziki tu, lakini mimi wale wote ni wadogo zangu, unajua, toka hawajaanza kuingia kwenye mainstream kuwa wasanii wakubwa, waliweza kuwa wadogo zangu na niliwapenda way back before, na nilitamani kuwa support na niliweza kuwa support katika kila mmoja katika kadri nilivyokuwa naweza. So haiwezi kubadilika, itakuwa hivyo kila siku, yeah.
Na video ya gari yangu inatoka lini? 'Cause kuna rumors kuhusu wewe kumtapeli jamaa mmoja hii ngoma ambayo mlifaa mfanye pamoja ila haikuwa hivyo.
Hadi sasa hivi tumefikia kwenye point ambayo tuko kwenye mazungumzo ya mwisho, lakini ni kitu ambacho tayari nishakizungumza na ni ngoma ambayo naweza kusema baada ya kabla video haijatoka kila kitu kitakuwa clear. So watu wategemee tu kusikia ngoma ambayo wamekuwa wakiulizia sana kuomba video yake ikitoka hivi soon, yeah.
Refresh.